Natumai umeshinda salama, hata nami pia niko mzima kabisa. Hiki kipindi ni cha Broken Trust ambacho kinakuja kila Jumatatu mida ya hiyo masaa tu yenye tuko sasa hivi saa 3. Na leo tunaangazia swala la kwa nini wasichana wetu, yani dada zetu, wanaoleka mapema. Ni kipi haswa huwa kinafanya watoto wetu wanaoleka mapema, haswa wasichana wetu? Utakuwa unatuma arafa yako pale fupi ili tuweze kujadiliana na chochote, yani unaweza ukatuma ujumbe wako pale ili tuweze kujua haswa ni nini kinafanya hao wasichana waweze kuoleka na mapema. Maana hizi ndoa za mapema zimekuwa mingi sana, na sio wakati huu peke yake, hata wakati wa kitambo wasichana wetu wamekuwa wakioleka na wanaoleka mapema, yani kabla wakati wao haujafika. Unaweza pata msichana ameoleka akiwa 17 years, akiwa 15 years. Nataka uniambie tu ndugu yangu uliye pale, dada yangu, mtazamaji wa kwangu, yani uliye pale, unaweza ukanitumia rafa yako pale fupi ili uweze kuniambia haswa ni nini huwa inachangia sana hawa wasichana waweze kuoleka na mapema. Kuna mtu pale alikuwa ameshaniambia chenye kinafanya watu waoleke mapema, labda tu ni upendo. Inawezekana bado ni upendo, lakini hiyo upendo ya mapema kweli. Wasichana inafaa wakae pale kwa nyumbani, wamalize masomo yao, waweze wakafanya hata kazi ili ndo waweze kuingia katika ndoa. Lakini wanaingia mapema sana bila bado akili zao hazijaweza kukomaa. Mtazamaji wa kwangu, unaweza nitumia rafa fupi pale, uniambie wewe kwa maoni yako ni nini hasa huwa kinachangia au wasichana waweze kuolewa mapema. Kuna wengine unaweza pata mtu amepata mimba ndio huyo ameoleka. Kuna mwingine naye sijui unaweza mpata tu ameshajitupa katika ndoa. Kama mwingine pale venye ameniambia ni mambo na upendo, ni mambo na love. Kweli love inaweza fanya muingie katika ndoa ama kuna kitu kinasukuma ili hawa wasichana waweze kuingia katika ndoa? Tuma arafa yako fupi pale ili tuweze kujadiliana kina cha hawa watoto wetu kuingia katika ndoa huu wakati. Maana ukiangalia wasichana wengi wameingia kwa ndoa wengi sana. Na hata kuna wengine hata ukiwauliza wako na 21 years na huyo mtu ako katika ndoa. Ni nini ilikufanya ukaingia kwa ndoa mapema hivyo? Unaweza nitumia arafa fupi pale. Labda ni msukumo wa wazazi, wewe nitumia arafa pale. Huenda ikawa ni changamoto tu za kinyumbani, unaweza ukanitumia arafa hapo ili tukaweze kujadiliana. Wewe haswa umeona hayo maneno ama ni mimi ndo nimeyaona peke yangu? Lakini natumai hata na wewe pia umeyaona, maana yamezunguka ulimwengu mzima, yani Kenya mzima. Maana Kenya kila kitu inakuanga lazima kianze. Kwa hii dunia mzima, Kenya ni kama hii ndio tunaweza sema hii ndio nini? Hii ndio capital city world yote. Chochote kinachofanyika dunia mzima kinaanzanga Kenya. Kwa hivyo Wakenya, nataka tuongeleshane ili uweze kuniambia hawa wasichana ni nini wanakimbilia katika ndoa na ni nini haswa huwa kinawasukuma ili waweze kuingia katika ndoa. Na itakuwa ni safi kabisa. Unaponitumia arafa yako nitakuwa naisoma hapa ili tuweze kuchambua na tujue haswa na ni nini tunaweza fanya ili hizi ndoa za mapema ziweze kupungua. Utakuwa unanitumia arafa ya kwako pale. Tukisonga na mbele, kuna watoto haswa huwa wanachangwa na wazazi wao mapema sana. Wakiachwa na wazazi, haswa haswa wakati wanaachwa na mama zao, wanaachwa wanakaa na baba peke yao. Hawa watoto huwa wanakimbilia ndoa sana. Maana wakiangalia hakuna security mzuri yenye yani inaweza ikawakanya mambo mengine. Wanaona sasa kama baba ndo ameachwa na sisi na hana shughuli na sisi, ni beta niingie katika ndoa. Ni beta nitoke tu kwa hii boma ili niweze kuingia pale kwa ndoa, nitoke tu kwa hii boma nikae kwa boma ingine. At least nitakuwa niko na mume wangu hapo, tutakuwa Tunajadiliana mambo jinsi ya kusonga mbele na maisha. Ndio, unaweza ukaolewa kupitia hiyo msukumo, lakini pia hapo pia kuna shida. Maana pale penye umeenda pia kuna wazazi. Na wale wazazi sio wote huchukulia hao wenye wameoleka mapema vizuri. Ndio wanachukulia juu ni mtoto, acha tumfanye venye tunataka. Kuna wengine pia wanapitia hiyo changamoto. Wakiingia kwa hiyo ndoa, ndio wamefanya yani ni msukumo imefanya waingie pale kwa ile ndoa. Nao kwa hiyo ndoa pia wanapata hakuna amani. Wakiingia pale hawawezi kaa sana, unapata tena ndio huyo amesharudi kwao. Maana aliingia bado akili yake iko changa. Nitumie arafa yako pale uweze kuniambia ni nini inafanywa hasa watu wanaingia kwenye ndoa wakiwa bado ni wachanga. Na tutaweza kuongea pale. Cha muhimu sana ni tuweze kuelimishana sisi wote ili tujue jinsi la kufanya ni kwa ajili ya wasichana wetu, maana kuna wengi wanapotea sana. Hata ukiangalia watu wengi wenye wako na watoto wadogo ni wenye waliingia katika ndoa mapema, na wakati waliingia kwa ndoa mapema walilemewa, wakatoka katika hizo ndoa na wakaanza kujikalisha. Nitumie arafa yako pale, tutakuwa tukiongea ili tuweze kujua haswa ni nini kinafanya. Kuna mwingine hapa ananitumia arafa, ananiambia hi Milly, hi, niko na dada yangu alioleka kwa mzee mzee sana, kisa na maana pesa. Nimekuelewa ingawaje umetuma arafa fupi. Huyu anasema dada yake alioleka kisa na maana pesa, yani alioleka kwa mwanaume mwenye ako na pesa, kumaanisha chenye kilimtoa kwao labda aliona kwao hakuna pesa, akaona acha akimbilie kwa huyu mwanaume juu ameona huyu mwanaume ni kama ako na pesa, wacha tu niende nikae pale at least nipate amani, hata kama nitapigwa wacha nipigwe, lakini pesa nipate. Unaweza mshauri vipi? Maana hapa sijaambiwa zaidi. Kumaanisha huyu msichana aliingia katika ndoa juu ya pesa. Na ndio kuna wengi wanaingia katika ndoa juu ya pesa. Lakini je, hizi pesa zikiisha, na wewe bado ni mtoto mdogo umekimbilia pesa, zikiisha utafanya aje? Kumaanisha huyo mtu juu aliingia katika ndoa juu ya pesa, anaweza toka tu kwa hiyo ndoa wakati ataona hakuna pesa. Hivyo ndo atatoka katika ile ndoa na aweze kujikalisha akiwa peke yake. Na ni haja gani uweze kukimbia katika ndoa na bado haujajipanga, bado hujakomaa akili, umekimbilia hizo pesa na sasa zimekuja zikaisha. Itakuwa vipi katika maisha yako? Hiyo nayo itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu sana juu umeshazoea ndoa yenye unaingia, umeingia ni kwa ajili ya pesa na sasa hakuna, utafanya nini? Hiyo nayo itakuwa ni ngumu. Itakuwa ni ngumu. Tuma arafa yako pale fupi ili tuweze kujadiliana. Kwa nini wasichana wetu wanaingia katika ndoa za mapema? Kwa nini watoto wetu wanaingia kwa ndoa za mapema? Umeona huyo aliingia ni kwa ajili ya pesa. Wewe ni kipi ulishuhudia? Ama labda ni wewe uliingia katika ndoa. Uliingia katika hiyo ndoa kivipi? Uliingia katika hiyo ndoa mapema kwa nini? Ni nini ilifanya ukajisukuma sana ili uweze kuingia katika hiyo ndoa hiyo mapema yote? Unaweza nitumia arafa fupi pale ili tukaweze kuongea na kujadiliana sisi wote ili tuweze kujua ni nini haswa kilikufanya, kilikusukuma, na itakuwa ni vizuri sana. Tuma arafa yako pale tuweze kuongea. Ndo hakuna, yani hakuna watu wa ushauri. Ni ukweli kabisa. Sasa hii watu wengi wenye wanaharibika, kuna mtu amemharibu. Maana yake nini? Kuna mtu alimshauri tu akamwambia wewe fanya hivi. Washauri wenye walibaki ni wale tu wa kukutupa kwa moto. Kupata mshauri mwema ni ngumu sana wakati huu. Ni ukweli kabisa.
Hapo naungana na Eric. Je, hata kwako ni hivyo ama mimi ndio nimeungana na yeye peke yake? Pia naweza ongezea pale. Saa hii watu wengi hata walitoka kwa kanisa kabisa, hawaingiangi kwa kanisa. Nakumbuka hata kanisa pia huwa inasaidia sana. Maana ukiangalia watoto wenye wamelelewa katika kanisa, kupotoka ni ngumu sana. Na kupotea kutoka katika njia ni ngumu sana. Maana kupata Mkristo, kupata mtoto mwenye amelelewa katika kanisa, kumpata katika ndoa ya mapema inakuwa kidogo tatizo sana. Ni ngumu sana kumpata huyo mtoto akiwa katika hiyo njia. Ukiwa umelea mtoto wako vizuri kwa kanisa na akiwa na washauri karibu, pia nayo huwa inamata sana. Wakati wa kitambo nilikuwa naona watoto wasichana walikuwa wanakaa karibu sana na shosho zao, nyanya zao yani. Na nyanya walikuwa na play part kubwa sana. Walikuwa wanaongea na hawa watoto jinsi ya wakifika kule inafaa wakae vipi. Na ndio maana ulikuwa unaona mama zetu wakiingia kwa ndoa walikuwanga na heshima sana, na walikuwa wanaingia kwa ndoa wakiwa wanajua ni nini inafaa wafanye. Lakini wakati huu imekuwa ni opposite. Mtu anaingia yeye akiwa anajua tu chenye chake chenye anataka kufanya, sio chenye ameshaambiwa na chenye ame experience. Inafaa mtu akiingia katika ile ndoa inafaa afanye hivi. Sasa hapo ndio unaona, maana hakuna wale wenye inafaa wakae karibu na hawa watoto. Hawa watoto sasa wanajiamulia tu, wanafanya uamuzi wao. Na pia kuna wengine wanapata hao shosho zao wanaweza wakawa advice, lakini na wao pia hawataki hizo advice za kwao. Wanaongea, inaingilia kwa masikio moja, inatokea kwa hiyo sikio ingine. Wengi wao saa hii ni watu vichwa ngumu kabisa. Nitumie rafa yako fupi pale uniambie ni nini haswa kinafanya hawa wasichana wetu wadogo hivyo waingie katika ndoa. Ni nini ilichangia wasichana kuingia katika ndoa za mapema? Tuma rafa yako pale ama unipigie simu. Nitakuwa napokea simu yako, nitakuwa nasoma rafa ili tuweze kuwasiliana, tuweze kuongea ili tujue na ni nini tunaweza tukafanya ili kupunguza. Mtoto wako unapomlea katika Ukristo, katika dini, kuna Waislamu na kuna pia Wakristo. Unapolea mtoto wako katika dini, huyo mtoto hawezi akapotea. Anatembea vizuri na anafuata njia vizuri kabisa. Wacha nipokee simu iliyoko hapa. Yes.
Hello, Pepeta TV.
Hello.
Unaongea na kijana mchapakazi tokea sehemu za Kayole.
Yes.
Unajua tunaposema mambo ya kuoleka hii haina shida.
Ehe.
Kwa sababu unajua kuoleka ni kwa muda ameona amefika kukaa kwa nyumba.
Ehe.
Hakuna shida hapo. Sasa hata kitu ya msingi ni mtu bora na kwa nyumba anakaa vizuri.
Ah.
Hawapigani na bwana na bibi, unaona?
Ah.
Kwa sababu kama mambo ya kusema miaka, sisi Waafrika wenyewe tuliamua tu.
Ah.
Tukasema yani mtu aanze kuoleka kuwa mkubwa, lakini mbona mtu anaishi vizuri kwa nyumba hakuna shida.
Ehe.
Sawa bwana, mimi nafurahia show.
Aha.
Kazi nzuri zaidi.
Haya, karibu sana. Haya basi, huyo amerudi pale tu kwa yule wa kwanza. Alinitumia message akaniambia ni love. Love maze ni kama imeweza kabisa. Kumaanisha hata mtu akiingia katika ndoa atuangalii umri. Au sasa ndio wale majenzi wanasema atuangalii miaka. Itabidi tuingie kwa ndoa, bora tu mradi tu tumeoa, mradi tumependana. Wacha tuingie katika ndoa na tusonge mbele. Haya ni sawa. Na je, tatizo ikikupata pale mbele itakuwaje? Itakuwa vipi? Maana ukiangalia ndoa mingi, mimi naona ndoa mingi ni kama zinavunjika, maana uliingia katika ndoa uko ujielewi. Ulikimbilia mambo na upendo. Na upendo uko kila mahali na uko na wakati wake. Ukikimbilia hii upendo kweli na haiishi, itakuwa vipi? Wengi ni kama wanasema tu hivyo. Mwingine pia ananiambia basi pale, naitwa Derek, mimi naungana na huyo jamaa.
Haya, huyu pia amekubaliana na hilo. Ndoa haiangalii miaka. Sawa kabisa, mimi sitakataa. Wacha basi muende na hiyo. Lakini kumbuka, ndoa za saa hii, hizo za mapema hivyo, ina responsibility kubwa sana kuvunjika. Maana nyingi huwa zinavunjikanga, na zikivunjika hiyo inaishanga hivyo, maana ulikuwa umeingia pale ukiwa mchanga kabisa, akili yako bado haijakomaa. Na sasa wakati inakomaa inakomaa ukiwa tayari umesha give up, umeshatoka katika ile ndoa. Wengine nao huwa wanaingia katika ndoa wakiwa tu hivyo wachanga na wanazeekea tu katika ile ndoa. Kwa hivyo inamaanisha katika ndoa hata kama ni changa vipi, maelewano ikiwa, upendo ukiwa, kila kitu ni shwari. Kuna mwingine hapa ananiambia mimi ni queen, niliolewa. Acha nipokee simu hapa. Halo Pepeta TV. Halo. Halo Pepeta TV. Aha, hiyo ya kwake imekatika, lakini tayari nimeshapata ujumbe wa kwake. Ameniambia mimi ni queen, niliolewa kulazimishwa. He. Kuna wengine pia huwa wanalazimishwa. Na kwa nini ulazimishe mtoto ili aweze kuolewa? Amekuwa burden katika nyumba yako ama ni nini? Ni nini haswa sisi wazazi tunasukuma watoto waweze kuoleka na mapema? Ni pesa umeona pale mbele, ama umeona mtoto wako amefikia tu kuolewa, wacha akuondokee kwa boma, ama ni nini? Nitumie arafa yako fupi pale. Wacha nipokee simu. Yes, hello, Pepeta TV.
Hello.
Hello.
Yes, mimi naitwa Dennis. Yes, mimi naitwa Dennis.
Yes, David. Yes, Dennis.
Yes, watu wengi wanaingia kwa ndoa kwa sababu ya kukimbilia tu, lakini watakapofika sasa, at least wakipata mtoto mmoja, watoto wawili, ndio wanaona maisha sasa ndio inawasumbua. Kama hawajajipanga, ndio posa unaona watu wanagongana, wanapikana, wanaachana. Alafu wengine wanaingia kwa ndoa na wajui maana ya ndoa. Sasa watakapofika katikati after sasa wajue maana ya ndoa, unaona maisha imewalemea. Sasa ndio inakuwa hivyo, lakini naambia vijana wetu watakapoingia kwa ndoa lazima wajue ndoa ni nini, ndiposa waingie.
Kweli kabisa.
Asante sana my sister.
Aya, asante sana. Aha, huyo amekuwa Dennis. Ameniambia wengi wanapoingia katika ndoa, wanaingia katika ndoa wakiwa hawaelewi wameingia pale kufanya nini. Wanaingia kwa ndoa. Ehe, simu ingine ndio hiyo hapo, acha nipokee. Yes, hello Pepeta TV. Hiyo imekatika. Dennis alikuwa ametuambia pale wengi wanaingia kwa ndoa na inafika mahali hawakuwa wanajua ni nini kimewapeleka pale. Wanapata mtoto wa kwanza, hawakuwa wametarajia, yani walikuwa wamezoea kukaa wale wakiwa wawili. Sasa wamekuwa wengi, wamekuwa watatu. Changamoto zinaanza kuingilia pale. Walikuwa wameingia wakiwa na, yani wacha tuseme utoto, walikuwa bado ni wachanga. Ndio wamepata mtoto wa kwanza, amekuwa burden kwao. Wamepata wa pili, amekuwa bado burden sasa zaidi. Unaona sasa wanafikia mahali wanaachana. Nipokee simu. Yes, Pepeta TV.
Hello.
Yes.
Sasa Mili.
Poa sana.
Oh, with me naweza sema nowadays ina depend na venye sasa venye watu mmeelewana. Miaka pia ina matter, but ina depend na the far mumetoana. Juu as in kama mlikuwa mna date, unaona huyu mtu mnaweza pelekana mahali hata kama ako old than you.
Mkioana bado utaona mko na hiyo future na hiyo vitu mlikuwa nayo, lakini kama ni ako old lakini bado mkidate alikuwa anakusumbua, hiyo inaonyesha bado hata mkikaa chini msettle bado ataendelea kukusumbua.
Oho.
Hiyo ni maoni yangu. Huyu ni Joy kutoka Limuru.
Haya, asante sana.
Karibu.
Haya. Aha, huyo ni Joy kutoka Limuru. Anasema basi pale mkiwa mmeelewana, mkiwa katika relationship, hata kama nyinyi ni wadogo kivipi, hata kama mko na miaka kidogo kivipi, kama mlikuwa mnaelewana, hata mkiingia katika ndoa bado hiyo uhusiano itaendelea. Acha nipokee simu nyingine hapa. Yes, Pepeta TV. Hiyo imeenda mteja ama vipi? Wakati mnaingia katika ndoa, kama mlikuwa mmeelewana pale awali, wakati mlikuwa katika urafiki, kama mlikuwa mmeelewana, hata mkiingia katika ndoa hamtaweza kusumbuana, bado upendo itaendelea. Lakini kama mlikuwa na shida yoyote wakati mlikuwa katika relationship, hata mkiingia katika ndoa, muwe nyinyi ni wachanga, muwe ni watu wazima, mumekomaa, lazima hapo pataleta changamoto, lazima hapo pataleta shida. Dada yangu Joy ananiambia hivyo. Wewe nipatie, yani nitumie arafa yako pale uweze kuniambia na wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na hili. Kwa nini hao wasichana wetu wanaoleka mapema? Na kwa nini pia the more wanaoleka mapema, hata responsibility mingi wengi huachana, na huwa pia huwa wanaachana mapema sana. Hawakai waweze kuzeekea katika hizo ndoa, huwa wanakuja wanaachana. Nitumie arafa yako pale fupi, ama uweze kunipigia simu. Tutakuwa tunaongelelea, tutakuwa tunachambua chambua chenye mtakuwa mmetuambia hapa. Kuna mdada alikuwa amenipigia simu, unaweza kurejea ili uweze kunipigia simu na nitaweza kupokea simu yako. Tulikuwa tunaongelelea kwa nini dada zetu ama watoto wetu wanaingia katika ndoa za mapema. Kuna wenye wameniambia basi pale si vibaya, upendo ndio huo unawasukuma ili waweze kukaa mahali pamoja. Na pia bado kama mlikuwa mnaelewana kabla hamjaingia katika hiyo ndoa, hata mkiingia katika hiyo ndoa bado mtakuwa sawa tu. Na kama basi hamkuwa mnaelewana, ukiingia kwa hiyo ndoa bado hamtaweza kuelewana bado. Kwa maoni yako unaweza kunitumia rafa yako pale ama uweze kunipigia simu. Niko hapa niweze kushika simu yako. Kwa nini wasichana wetu, wadada zetu wanaoleka na mapema sana? Wengine wanakimbililia pesa, wengine wanaogopa hata nyumbani kwao ni kama hata hakuna amani, na kuna wengine pia wanafosiwa, wanaenda kuoleka cha nguvu. Nikuulize mzazi mwenye uko pale nyumbani, kwa nini usukume mtoto wako aweze kuoleka mapema? Amekuwa mzigo kwako ama imekuwa vipi? Umeshindwa na kumsomesha ama ni nini imefanya mpaka ukasukuma mtoto wako ili aweze kuingia katika ndoa? Saa zingine watu tunakosea. Nao pia kuna wengi wanaposukumwa hivyo ili waweze kuoleka, maisha yao huwa yanafanikiwa. Maana ni kama hautakikani pale kwa boma. Penye unaenda, utaenda na uweze kupendwa. Na wewe ukiingia pale, utaingia tu ukijua enyewe pale nyuma venye nimeacha, nimefanya kusukumwa tu niende. Sasa itabidi ning'ang'ane na hii ndoa, nisiweze kuiharibu, nayo ikiniponyoka tena nyumbani siwezi nikarudi. Wacha nipokee simu hapa. Halo Pepeta TV.
Nimerudi tena kwa laini.
Haya, sawa.
Nilikuwa nasema aje, kuna rafiki yangu mwingine hapo alilazimishwa kuingia kwa ndoa, alikuwa na around 18 years na mwanaume mwenye ako na 32 years, akampachika mimba, sasa ako na watoto watano.
Yes.
Huyo msichana anahangaika.
Watoto 5.
Sasa anahangaika tu.
Hiyo alifanya kusukumwa.
Alisukumwa na wazazi wake.
Asante sana.
Haya.
Aha, mtazamaji unasikia huyo na yeye Aliingia kwa ndoa, kisa na maana ni kusukumwa. Ako na rafiki yake aliingia katika ndoa akiwa 18 years, na mwanaume mwenye alikuwa ameoleka kwake alikuwa na 32 years. Hiyo ndoa nayo ikaleta shida. Kidogo nipokee simu. Yes, hello Pepeta TV. Hello Pepeta TV. Kuna msichana aliingia katika ndoa akiwa 18 years, mwanaume mwenye alikuwa ameoleka kwake alikuwa 32 years. Unasikia amezaa mpaka akafikisha watoto 5. Unaona shida ya kuoleka mapema kabla haujakomaa. Aliingia tu katika ndoa na wacha tuseme ujinga yake yote. Ameenda kazaa akiwa amefuatanisha. Huwezi ukaniambia mtoto wa 18 years kuna kitu amesomea. Hapana. Hakuna. Ametoka pale akiwa bado hata hajajipanga kiakili, hajajipanga kimaisha. Ameingia kwa hiyo ndoa, akona watoto 5. Ndio huyo anashinda akihangaika, hakuna mahali anaweza enda. Maana ukiangalia watoto ni wengi. Watoto 5, hata ukiachiwa watoto utaanzia wapi? Dada zetu, nyinyi bado hamjaoleka. Usijaribu kukimbilia ndoa. Saa hii ndoa ni ngumu sana. Ndio unaweza pata mtu muweze kuelewana na muweze kukaa katika ndoa vizuri na amani kabisa. Lakini kabla haujaingia kwa ndoa, kwanza angalia huyu mtu tunapelekana vipi, relationship yetu inakuwa vipi. Lakini kuna zingine relationship zinakuanga mzuri tu, lakini sasa shida ni hapo sasa kwa hiyo ndoa. Unapata sasa ndoa ndio imekuwa mbaya kabisa kuliko hiyo relationship. Kuna wengine wanajivalia ngozi ya kondoo mapema mapema ili waweze kukuvuta, lakini ukiingia pale story inaisha. Lakini kabla haujaoleka, wewe mwenye bado haujaoleka, usikimbilie ndoa mapema. Kaa, tulia, siku zisonge, kwanza uangalie mtu ako vipi. Na kama sio hivyo basi, kwanza jimudu kimaisha, kwanza tafuta kazi, kwanza ujilee kidogo. At least hata ukiingia katika ile ndoa, huyu mwanaume anaweza akakuheshimu. Akaona ni ukweli, huyu mwanamke nilimpata akiwa anajinunulia mafuta, analipa rent, anakula vizuri, anavaa vizuri. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe nikimwachilia sio kwamba atateseka. Hapo ndo unapata heshima huwa inaingia. Lakini akikupata we bado ni mtoto, yeye ndo anakufunza kila kitu. Hakika hapo kuna wengi huwa wanadharauliwa sana. Mtazamaji wa kwangu, unaweza ukanitumia arafa yako pale ama ukanipigia simu ili tuweze kujadiliana. Ni kipi kingine unaona kinafanya hawa dada zetu wanaingia katika ndoa za mapema? Tutakuwa tunaangazia hilo muda kabla haujaisha hapa. Umesikia hiyo point? Jacob anasema pesa ni kwa wazee na kazi ni kwa vijana. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha, wacha tu niseme venye venye nimechukulia. Wadada wanaoleka na watu wenye wamekomaa, maana wanahitaji pesa. Haya, kazi kwa vijana hiyo ni kazi gani? Tutasema vipi? Vijana wengi saa hii hata hawataki mambo na ndoa. Vijana wengi wameingia tu kwa vitu zenye hata hazieleweki, na wengi ni machitas. Wengi hawaingii pale wakiwa na lengo la ndoa. Wanaingia pale tu kuharibu, yani kusongesha masiku. Kwa hivyo ukipata jamaa na bado ni mdogo, itabidi ucheze kama wewe ndo usiweze kurukwa, maana wengi ni viruka njia. Wazee wengi ndo wametupotezea wasichana, na venye wanapoteza wasichana, wasichana nao wanakuanga wamekimbilia hizo pesa zao. Si kwamba wameingia ati kwa ndoa tu, wameingia maana walikuwa wameangalia pesa. Na wakati wameingia pale, hawaingii wakiwa na akili yote pale, wanaingia wakiwa na akili nusu. Wametarget pesa na mtu anasahau pap, Anapata mimba, anapata mtoto. Kupata mtoto, hivyo ndo madharau inaingia, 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 hivyo ndo ndoa inakatika. Vijana na wao pia wamekuwa wakidanganya watoto wetu pia. Wanachukua wasichana, wanawadanganya ni ndoa. Na mkikaa nakwambia, "Ah, mi sikuwa nakuhitaji, wewe ndo ulijiforce kwangu." Sasa unaona vitu kama hizo kitambo zifike. Wewe msichana mwenye hujaoleka, wewe ambao uko na dada yako mdogo, anza kukaa na yeye chini uweze kumwelezea. Unajua shida yenye tuko nayo siku hizi, hatutaki hata kukalisha hao watoto tuweze kuwaongelesha. Hatutaki kuwakalisha tuweze tuwaambie. Yani wajiadhari na hizi ndoa za mapema, wajiadhari na hawa vijana. Hiyo ndio imefanya hao wasichana yani wanaingia tu katika hizi ndoa, ndo hivyo ndo wanatoka kwa haraka sana. Kama tungekuwa tunakaa na wao tunawaongelesha, hawangekuwa wanapotoka, hawangekuwa wanaumia. Maana wanaingia miaka hata haiishi, unaona huyo mtu amerudi kwao. Alikuwa na dada yake, alikuwa na mama yake, alikuwa na nyanya yake, lakini hawakuweza kumkalisha chini wakamuongelesha. Na wewe pia ukipata mshauri, wacha kukua mang'aa, wacha kujifanya unajua, maana hawa wamekuzidi umri, wanajua zaidi yako. Hata kama umesoma, hakuna kitu unajua. Kaa chini, sikiliza wakubwa wako, maana watakusaidia pakubwa. Unaweza jifanya wewe ni bingwa saa hii, lakini wakati kinaumana unakumbuka na kweli kuna kitu niliwahi ambiwa. Lakini ukiwa mwerevu, wakati unaambiwa, una practice mara hiyo hiyo, unachukulia hiyo kitu serious na unafanya venye umeambiwa. Na hakuna siku uta regret wakati unatii, wakati unafanya venye umeambiwa na wale wakubwa wako, hauwezi potoka. Utaenda kwa njia sambamba, kwa njia mzuri kabisa. Na hata ikifika wakati wa ndoa, utaingia kwa ndoa yako vizuri, akili yako ikiwa sawa, na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Ana nikiangalia basi masaa ya kwangu pale hayaniruhusu. Wakati wa kwangu naona pale umeisha. Hadi wakati mwingine,